Sema ni mechi yetu wenyewe, tumepoteza wenyewe, tunajilaumu wenyewe kwa sababu sisi ndo tulikuwa timu bora uwanjani. Tumecheza vizuri vipindi vyote viwili, ukiachana na nafasi mbili ambazo wametengeneza Vigezo FC, sisi tulikuwa ndo tumeushika mchezo kwa muda wote. Tumekosa nafasi tatu tukiwa na golikipa peke yake. Tumekosa nafasi mbili tukiwa tunalitazama goli. Tumetengeneza nafasi nyingi zaidi. Tumemiliki mpira zaidi. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema ni mechi ambayo tumeshindwa kupata ushindi kwa sababu zetu wenyewe, si kwa sababu wapinzani walikuwa ni bora. Ni kwa sababu sisi tulishindwa kutumia vizuri nafasi ambazo tulitengeneza, kwa sababu kama ni nafasi, sidhani kama kulikuwa tunahitaji nafasi za wazi zaidi ya zile kuweza kufunga goli. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu mchezaji, lakini tulihitaji umakini zaidi kuweza kupata matokeo na kushinda mechi.
Sasa tunawaambia nini wana Insta kuelekea mechi inayofuata?
Ya mambo ndio kwanza yameanza. Mambo ndio kwanza yameanza. Kupoteza mechi sio kupoteza mashindano. Bado kuna michezo mitatu mbele, tuna nafasi kubwa bado ya kumaliza kama vinara wa kundi. Vigezo tumewaona hawana uwezo wa kwenda kushinda michezo mitatu mbele au miwili, na
Ila nyinyi mliopoteza mnaweza kushinda.
wao leo ni bahati tu imewabeba. Hawana uwezo wa kwenda kuongoza kundi. Sisi tuna michezo mitatu ambayo tunaamini tunakwenda kushinda yote. Kwa namna ambavyo timu yetu imecheza leo, na imani kwamba tunakwenda kuwa bora zaidi kwenye mechi inayofuata. Nafasi ambazo tumepoteza leo sidhani kama tutakwenda kuzipoteza tena. Kwa hiyo kwangu niwaambie tu kwamba wawe na imani na sisi. Sisi ni kama Hispania. Mwaka 2010 ilipoteza mechi ya kwanza ya kombe la dunia ikaenda kutoa ubingwa. Kwa hiyo kupoteza mechi ya kwanza si kama umepoteza mashindano. Tuna imani kubwa, tuna timu bora kuliko timu nyingine nyingi ambazo zimecheza mpaka sasa. Tunaamini tutakwenda kushinda mechi inayofuata na michezo miwili mingine na kumaliza kama vinara wa kundi.
Kocha mzungu katika mashindano naweza nikasema ndo kocha pekee ambaye labda mwenye CV kubwa na amefundisha timu kubwa, timu nyingi labda au timu kubwa. Hilo labda nalo haliwezi likawapunguzia nguvu kwa mashabiki wenu wa Insta.
Hapana, wachezaji uzuri wanamuelewa kocha. Kama uliona kocha muda mwingi alikuwa akizungumza na walikuwa wakifanya kile ambacho anawaambia. Wachezaji wengi wa Insta United soka kidigitali wanaongea Kiingereza na walikuwa wakimuelewa vizuri mwalimu. Kwa hiyo sijaona kama ni tatizo. Watu wengi hawaamini kama wachezaji wa ndondo wanaweza wakamuelewa mwalimu anayeongea Kizungu, lakini wale waliokuwepo uwanjani wameona. Namuita Juma switch, unaona Juma ana switch anakwenda pembeni. Unaona anamuita Hans change position, unaona anabadilisha position. Kwa hiyo ni kocha ambaye wachezaji wengi wanatamani kufundishwa naye, na ni kocha mwenye hamasa kubwa, ni kocha mwenye CV kubwa. Ameongeza thamani kwenye timu yetu, tunamwamini na tutaendelea kuwa naye kwenye mashindano haya.
Shukrani sana.